Kwenye ardhi. Hali ya hewa saa zingine inakuwa hairuhusu mazao haya kukauka kwa wakati, sawa, na inachukua muda mrefu sana mazao haya kukaushwa. Kwa hiyo sisi Agricom huwa tuna tabia ya kufanya utafiti, kuleta zana mbalimbali za kisasa na za teknolojia kuweza kuwasaidia wakulima kukabiliana na changamoto kama hizi. Kwa kutokana na utafiti huu, hii inahakikisha kwanza inaondoa sumukuvu ambayo huwa inakabili sana mazao kutokana na ule ukaushaji wa njia ya kizamani. Pia inaweza kusaidia kutoa uchafu ambao pia unatokana pale baada ya mavuno kwenye mazao hayo, na pia inasaidia soko letu, bidhaa zetu ziweze kuuzika kwenye soko la ndani na nje katika mfumo wa salama zaidi, kwa sababu mazao hayo yanakuwa yamekaushwa katika standard ambayo inakuwa ni ya hadhi ya soko hadi la nje. Kwa hiyo tumefanya utafiti huo, tumeleta bidhaa hii na tunawakaribisha wote kuja kuonea bidhaa hii hapa kwenye banda la Nane Nane.
Ajenda ya serikali ya kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2030 tunakuza sekta ya kilimo inakuwa kufikia 10% kutoka 5% za sasa tunakwenda moja kwa moja kufikia 10%. Hiyo ni hatua kubwa sana, na ili kufikia hapo maana yake ni kwamba kuna mambo mengi inabidi yafanyike, tuwe na mikakati mingi inahusisha mambo mengi kuweza kufikia lengo hilo ambalo kama serikali tumejiwekea. Maeneo hayo kwa leo nitazungumza matatu ambayo ndio yanakuwa addressed na wenzetu hawa kwa ubia ambao wameuanzisha. NBC pamoja na Agricom wanaingia kwenye agenda 1030 kwa kuaddress mambo matatu. Eneo la kwanza tunaona wanapambana kuhakikisha kwamba tunainua tija katika kilimo chetu. Wanainua tija, tija tunasema ni productivity, ndio? Kwa hiyo wanataka kuaddress swala la tija katika nchi hii, kuchangia kwenye ile wazo la serikali au agenda ya serikali ya 1030. Lakini pia kwamba wanapambana na swala la kuondokana na kilimo cha jembe la mkono, eneo tunasema mechanization. Wanakuja kutusaidia kwenye eneo la kuhakikisha kwamba tunatumia mitambo ya kisasa, tunatumia teknolojia za kisasa kuhakikisha tunaongeza kiwango cha uzalishaji, lakini maeneo ya uzalishaji kwa kutumia mitambo ya kisasa au tunasema mechanization. Na eneo la tatu ambalo wenzetu wanali address kwenye ubia huu walionao ni access to finance au ule uwezekano, ule uwezo wa mkulima wetu sisi kufikia haya mabenki, kufikia uwezeshaji wa kifedha kupitia mabenki haya, kuweza kupata mitambo mbalimbali ya kumsaidia yeye kufanya shughuli zake za kilimo.
Tunaona kwamba sekta binafsi moja na nyingine zinashirikiana kama tulivyoshirikiana sisi pamoja na Agricom ili kuweza kuwafikia wakulima wengi zaidi na kuongeza tija kwenye kilimo chetu hapa nchini. Leo sote tulioko hapa tumekusanyika katika kushuhudia tukio hili kubwa na kubwa sana kwa wakulima wetu, ambaye mkulima wetu leo tunakwenda kumkabidhi trekta hilo kwa ajili ya shughuli zake za kilimo. Leo tunaye kwetu ni mteja wetu, lakini pia ni mkulima ndugu Evaristo Msasi ambaye tutakwenda kumkabidhi trekta hili. Huu ni mwendelezo wa kile ambacho kama alivyozungumza wenzangu wa Agricom tumekuwa tukikifanya kwa wakulima, na niseme tu mathalan hadi kufikia mwezi huu kwa mashirikiano tuliokuwa nao na Agricom tumeweza kutoa karibu uniti 45. Unaweza kuona ndani ya muda mfupi, lakini tumetoa uniti 45. Na hii ni kwa Agricom peke yake tumetoa karibu trekta 20, lakini vile vile tumetoa combine harvester kubwa kama zile mnazoziona pale 15, lakini tumeweza kutoa pawatila zaidi ya 10, na hizi zote zina thamani zaidi ya 2.3 bilioni, zaidi ya bilioni 2.3. Kwa unaweza kuona wakulima wanakopeshwa na wanalipa vizuri sana. Na ukiangalia kwa ujumla wetu tumekopesha zaidi ya hizo kwa sababu tunashirikiana pia na makampuni mengine. NBC itaendelea kuunga mkono kwa vitendo juhudi za serikali yetu kwa kupitia Wizara ya Kilimo na kuendelea kuwafikia wakulima wengi zaidi kwa ushirikiano tulionao na Agricom.
Kati ya Agricom na NBC kama wadau wa kutuwezesha si wakulima wa chini kabisa, maana ni ndoto kubwa ambayo nimeitimiza Kutokana na ushirikiano walionao serikali baina na sekta binafsi. Niseme asante kwa hilo. Nashukuru kwa meneja wa Agricom Tanzania, nashukuru kwa meneja wa NBC Tanzania. Niseme asante, sina cha kusema ila nashukuru. Mimi nitafanya tu kazi na kurejesha hela walizonipa. Asanteni sana.